Huyu binti Ijumaa alikuwa pale. Wangapi wanamkumbuka? Kwa sababu watu ni wengi. Ijumaa tulikuwa tunamwombea, alikuwa hapa. Alikuwa ana uwezo wa kuji. Mtu gani naye huyu anayefahamu huyu binti baba? Naomba njoo, njoo hapa. Unaitwa nani?
Kitu gani?
Atuganile. Miguu jana ulikuwa unaishangaa.
Ndio. Ndio.
Hii maiki ndio nzuri zaidi brother. Hamna. Kwa nini unafanya kazi? Nini kilikuwa kinakusumbua?
Miguu.
Miguu siku zote.
Kugundua. Nimeletwa hapa nimegundua.
Ulivyoletwa hapo ukagundua. Ulichokuwa unashangaa kikubwa jana ilikuwa ni nini miguu?
Kwato za ng'ombe. Kwato za ng'ombe.
Sawa, sawa vizuri.
Kwato za ng'ombe.
Ilikuwa ni kwato za ng'ombe. Miguu ilikuwa ni kwato za ng'ombe. Unajua ameshangaa sana miguu yake jana. Sana.
She supplies a lot.
Ilipokuwa kwato za ng'ombe hii ilikuwa wapi ya kwako?
Sioni.
Ukuiona? Mikono?
Niona kucha za ajabu. Ona kucha za ajabu.
Kucha za ajabu. Tunaona ukimwangalia amejiparua sana usoni. Jinsi alivyokuwa anajipalua yeye. Sasa mtu anaamua kuweka kwato za ng'ombe. Kumpachika kwato za ng'ombe. Nafikiri kwa sababu hajafunguliwa vizuri. Kuna vitu ataeleza vitu vingi sana. Inua mikono, inua mikono yako. Niangalie mimi. Jina la Yesu. Yesu. Ataeleza nafikiri. Naona bado ana wasiwasi. Amekwenda mahali pengi, amefukuzwa kazi. Lakini sura haikuwa yake. Sura haikuwa yake kabisa. Sasa yamkini na wewe unateseka.
Maybe you are suffering.
Miguu inakufa ganzi.
You feel fire.
Kumbe chini kule
Even in the door there,
wamekuvisha miguu ambayo sio yako.
they have put you.
Hebu angalia kwato ya ng'ombe, alafu huyu binti akavaa na akatembea hapa na Manjelwa. Lazima atakuwa na magonjwa ambayo ya ajabu ajabu.
Watch out the move.
Lazima.
To make sure have different things.
Mtoto wako yuko salama?
Is your child safe?
Nini mlikuwa naye? Ndugu ya wote. Jina la Yesu. Nendeni mkakae. Kuna nini kimekung'ang'ania?